Heavenly Breath TV, welcome home.
Kwa hizi deni zote, ingine ni 200, ingine ni 50, ingine 500. Hakuna deni ungeaminia Mungu hapa aingilia aokolee usikope. Bwana asifiwe sana. Kwa hii madeni yote hakuna deni tu ungesema hii nayo naenda nayo kwa Mungu mpaka sitakopa, mpaka Mungu akuje. Inamaanisha hiyo kama ni deni saba uko nayo, umekosa imani katika area saba zote zikifuatana. Bwana asifiwe sana. Umekosa imani kwa duka ya unga, ukakosa imani kwa mboga ya kibanda, ukakosa imani kwa Fuliza, yani kwa rent ukakosa imani. Ni vile tu ungeamini Mungu na useme Mungu, Mungu sitakopa, simama na hii kitu mpaka Mungu ajitukuze. Hiyo gap haingekuwa hapo, ingekuwa clear. Now if you want to trust, if you want to start exercising your faith, anza kuji-exercise faith na lifestyle, how you live your life in financial area. Useme mimi sitakopa hii mwezi. Hata kama nilikuwa nafunga mwezi na pesa ya watu, hii mwezi nimesema sitakopa. Anza kureduce vile unakopa sasa. Na useme nitaishi kwa imani. Bible inasema nitaishi kwa imani. Imani ndio nitaishi nayo. Hata kabisa ukisikia ati nishike simu nipigie yule napigia, namwambie siku mia hapa 500 nitakurudishia. Unarudisha simu chini, unasema sitapiga. Na sometimes imani inajaribiwa. Mnaweza lala njaa ukiwa na imani hapo. Na sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Utaambia mama chemsha maji, tunangojea Mungu ataleta unga na akose kuleta. Mlale njaa. Kwani wewe ndio utaibika, si Mungu ndiye ataibika. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hiyo hali your level of faith itaendelea kugrow. Watu wengi imani yao imekataa kukua kwa sababu wamezoea kuwa pampered kama watoto wadogo. Wamezoea kubembelezwa, kupakwa mafuta. Imani haiwezi grow your design mpaka uamue I will grow. Hata kama imani sometimes inachukua ndio grow, sometimes lazima uwe hardcore kuamini Mungu. Uliza swali, unafikiri Elijah alikuwa mjinga? Manga iko shwari alafu anasema ati mvua inakuja. Unaweza sema kitu kama hiyo mbele ya mfalme kama hutaki kifungo. Ati kumekauka miaka 3 na nusu hakujanyesha mvua, alafu unaenda kusema mbele ya mfalme ati nimeona, nimesikia dhoruba, nimesikia sauti ya mawingu. Ati mfalme ukule haraka ukimbie, maana mvua itakutandika. Na anga iko shwari hivi. Unaweza kuwa na ujasiri wa kusema vitu kama hizo kama una imani. Bwana asifiwe sana. Ikose kunyesha tuone. Utalala wapi? Hiyo mvua ikose kunyesha. It takes men who are bold, watu ambao they don't care what will happen. Wanajua hiyo kitu itapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mnaweza lala njaa leo na waambie mke wako kesho utakula ugali na nyama hapa. Kesho utapika chapo na hujui mpango yote. Na uwaambie paka watoto, kesho nitakujia na zawadi. Ukae nje uone saa 12 imefika bado unaanza sasa hiyo nyumba nitaingia design gani? Nitaingia nikitembea aje? Bwana asifiwe sana. Una enforce ile faith umeamini mpaka ianze kuwaka. Bwana asifiwe sana. Ni kazi yetu kusababisha imani iwork, sio kazi ya Mungu. Nasema the word is forever established in heaven. Neno la Mungu liko established wapi? It is a responsibility of a man kuivuta hiyo neno ianze kumanifest hapa. You can establish in heaven, in heaven realms. Kusema wewe ni tajiri ni kweli imesema na mbinguni iko legalized. Wewe unafaa hata sasa hivi unatembelea mambo makubwa, uwe mtu mkubwa. Lakini ni wewe uenforce hiyo neno mpaka ianze kumanifest vile imeandikwa kule mbinguni. Na ndio unaweza enda mbinguni ukute ile lifestyle unapaswa kuishi na ile unaishi. Uone ni vitu viwili tofauti sana, uanze kusema what am I not doing that I'm supposed to do? Nini ambacho sifanyi ambacho napaswa kufanya ili hiyo kitu ianze kufanya? Mungu aanze kupatia formulas, anza kufanya hivi, anza kufanya hivi. Patie, ununulie yule mtoto kitabu, lipia yule school fees hata kama ni ya 100. Enda mahali, enda mzuri, achukua vitu aina fulani, enda position fulani, weka hapo biashara, uuze uze kitu kama miezi 6, uone imeanza kupanuka. Ideas zinaanza kumwagika kama maji. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengi area yetu ya ku receive from the Lord ideas na kuona the seeing eye, the eye that sees the things of the spirit Zimefungwa, hatusikii ama hatujui vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Ephesians Paul anawaambia kwamba nawaambia Mungu awafungue macho yenu ya kiroho ya ufahamu, that you may understand the hope of his calling. Ukiunderstand only the hope of your calling, wewe mambo yako imeenda. Kwa nini nimeitwa nianze kutembea katika hiyo design? Kwa maana mwito wako ndio katika mwito wako Mungu anakupatia step kila asubuhi, ukiamka anakuambia sasa pita hapa, sasa pita hapa. Na ukiendelea hivyo, kuna vitu unaanza kuattract automatically. Kuna maisha ukiishi, mpendwa, hautai attract watu wenye watakusaidia kwa mwito wako, because uko nje ya reli, reli ambayo umeitwa kuoperate nayo. Gari ikitembea nje ya reli, hata inaweza fika mahali iseme niko station, hata kama watu walikuwa wanangoja, hakuna watu hapo juu you are not on your track. Gari moshi ikitembea kwa reli, kuna mahali inaitwa station, ikifika hapo inasimama, inakuta watu wanaingia. Lakini ikianza kutembea kwa shamba, kwa msituni huko, itafika kwa station saa ngapi? Ukitembea kwa reli yako yenye umeitwa, kuna vitu utaanza kuattract, hata utaanza kuziombea ati zikuje, maana zimedesigniwa zikupate kwa hiyo reli, zimedesigniwa zikupate kwa hiyo mwito wako. Ukiendelea na mwito, kuna mahali utafika ukute watu wa kubeba, wakushike mkono, wakufikisha hatua nyingine katika hiyo tu mwito ambao umeitiwa. Mungu hakuita watu wakuwe maskini. Mungu hakuita watu wachanganyikiwa, waonekana kama wamechanganyikiwa. Katika hiyo mwito yenye umeitwa, ukiendelea nayo, kuna mahali utafika ukute watu, ukute unahitaji kitu fulani, na hapo mahali umefika kuna watu wa kuprovide hicho kitu ambacho unahitaji. Lakini Wakristo wengi wanatembea outside their calling, wako nje ya mwito. And that's why I want to speak about waiting upon the Lord, kumngojea Bwana, waiting upon the Lord. Bwana asifiwe sana. Kumngojea Bwana, mpendwa, ni fundamental katika maisha ya believer yeyote ambaye anataka kuona mkono wa Bwana katika maisha yake, because God is a gentleman. God cannot, Mungu hawezi akavunja milango ya moyo wako kwa lazima na manyundo, ataingie kwa lazima ati nimekuja. If you are not, Bwana asifiwe sana, kama haujaamua katika moyo wako, I want to see the Lord, na umngojee Bwana. Ndio anasema I waited patiently unto the Lord and he heard my cry. Is it Psalms 40? Nalimngojea Bwana kwa bidii na akafanya nini? Unasema, unasikia anasema alimngojea Bwana na Bwana akasikia kilio. So inamaanisha hakuwa anangoja. Unajua watu wengi wamechukua kungojea Mungu ni kama idling, idling place. Waiting upon the Lord is not idling. Sio kukaa nde. Kiswahili sijui ni kama ni Kiswahili sanifu ama ni ya kujitengenezea. Ngojea Mungu sio kukaa tu, ni kama mtu umetupa mbao. Si umeshaienda mahali unakuta wameandika hapa no idling. Msikuje kung'edhi hapa kama hamna kitu ya kufanya. Wewe kuja hapa na biashara yako, kama ni kunyolewa, kama ni kinyozi unyolewe na uende. Lakini sio kuleta hapa mshene. Ikuja hapa shughuli iwe imekuleta hapa. So Wakristo wengi wamechukua waiting zone kama ni mahali pa kuidle. Na ndio maana Mungu hajakuja. Leo anasema nilimngojea Bwana kwa saburi, akasikia kilio changu. So hakuwa anangojea Bwana kama ameng'edhia, alikuwa anamlilia Mungu. So kumngojea Bwana sio kuidle. Wakristo wengi wamekuwa na hiyo slogan, bado tunangojea Bwana. Huku akingojea Bwana, muulize kuna kitu umefanya. Na nataka unishike mzuri, sijasema ufanye ukingojea Bwana ujitengenezee njia yako. Kuna tofauti ya kitu yenye unafanya na kujitengenezea njia yako. Ungojee Bwana ukifanya mambo ambayo yanaendanisha na the scripture, the word of God. Unajua kuna mtu unaweza sema atanangojea Bwana, kimwambia ukimuuliza anafanya nini, anaanza kujitengenezea njia zingine ambazo ziko outside the scripture. Praise the name of the Lord. Mwambie jirani yako kumngojea Bwana sio kukaa ndee. You have to do something. Isaiah 40:31 inasema, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Yes, Bwana asifiwe sana.
If you don't wait upon the Lord, you will faint in this life. Katika hii maisha ya kuamini, usipomngojea Bwana utafaint. And they shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Watafanya mambo ya kawaida katika njia ambayo sio ya kawaida. Wale ambao wanamngojea Bwana, kitu cha kwanza watapewa nguvu mpya, watapewa nguvu mpya, because waiting is not easy. As you know, mtu akikwambia uningojee kwa stage fulani, nitakuja hapo saa 7:30, hiyo ni rahisi, kwa sababu hiyo unajua kama atafika saa 7:30, wacha na mimi at least nifika saa saba na 20, at least nimngojee 10 minutes. So hiyo si unaona, sio ngumu, hiyo ni rahisi. Lakini Mungu haambiangi mtu atakuja siku fulani, siku fulani ama saa fulani. Hiyo kungojea sio rahisi. Kungojea Mungu, kitu ya kwanza ambayo unafaa uelewe, it is not easy. It takes a man who has decided, really I will wait upon the Lord no matter what. Tukisema kungojea Bwana, watu wengi wanafikiria tungojea Mungu tu si ni rahisi. Kungojea Mungu sio rahisi, mpendwa. Inachukua mtu ambaye ameamua katika moyo wake ya kwamba hata kama nitakufa nikingoja Mungu, kabla sijaoleka mimi nitangojea Mungu. Hata kama wanaume wataisha, nikingojea Mungu, I will wait upon the Lord. Hata kama wadada watakatifu wataisha, mimi nitazidi kungojea Bwana. Hata kama kazi zitaisha, wacha ziishe, lakini mimi nimeamua katika moyo wangu ya kwamba nimengojea Mungu, nitangojea Mungu. Kwa sababu the moment unaendelea kungojea, unasikia wengine wamepata, wengine wamebarikiwa, lakini hiyo njia yenye wamebarikiwa nayo sio ya kiungu. So inaweza kupatia pia pressure, nawe pia useme wacha hata mimi naye nifanye, if you are not willing to wait. Bwana asifiwe sana. Waiting the Lord, mpendwa, ni vizuri niweke tu hivyo simple, is not easy. Inachukua watu ambao wamesha decide katika mioyo yao, hata kama kutakuwa na dhoruba, mimi nitangojea Mungu, kwa sababu yeye alisema atakuja, na timing ya Mungu sio kama timing yako. Bwana asifiwe sana. Atakuja kwa wakati wake yeye mwenyewe, na and I will wait for him. Na ndio umesikia in that waiting process Mungu atafanya, ata renew your strength ili usikate tamaa. Atafanya upya nguvu zako. Ukiamka asubuhi unaamka na nguvu mpya, unaamka na hope, unaamka na matumaini, hauonekani kama mtu ambaye umeshapoteza matumaini. Bwana asifiwe sana. So anasema they shall mount up with wings as eagles, watapaa kwa mabawa zao kama tai. They shall run and not be weary, watakimbia na watachoka. They shall walk and not faint. Si unajua kurun, kukimbia ni kitu naturally, kutembea ni kitu naturally, lakini anasema watakifanya kwa njia ya supernatural. Ukianzisha biashara yako itaanza kikawaida, lakini kulingana vile itaenda, ile muondoko itaenda nayo, haitaenda kama biashara ya kawaida, itaenda ni kama ilipangiwa mbinguni ikaangushwa hapa. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wanasema uchumi ni mbaya, wewe kwa biashara yako hauta experience hiyo neno la uchumi ni mbaya, because utafanya mambo ya kawaida kwa njia ambayo sio ya kawaida. Mtakuwa mnafanya kazi na watu na mshahara yako ikilipwa ina multiply kimiujiza miujiza, lakini yao baada ya siku 3 asubuhi wanaomba fare ya kurudi nyumbani, kwa sababu utaishi maisha ya kawaida kwa njia ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Ukisema ati kama vile Daniel waliamua ya kwamba sisi hatakula chakula cha mfalme na wale wakule chakula cha mfalme, alafu baada ya miezi 2 wacha tuletwe pamoja waangalie ni nani watakuwa na afya kuliko wengine. Alafu wale observative waanze kuobserve waseme akina Daniel wanang'aa kuliko hao wenye walikula chakula ya mfalme. Kwani ni nini? Wanakosa kuelewa the mystery ambayo iko katika maisha yako. Unaishi namna gani maisha? Bwana asifiwe sana. How are you living this life? Unasomesha namna gani watoto wawili secondary? Na tumeajiriwa na wewe na sisi tumeshindwa hata kulipia watoto primary school fees. Bwana asifiwe sana. Una manage namna gani kufanya hii mambo makubwa makubwa na tunafanya kazi inafanana? Because you are waiting upon the Lord. He will strengthen you. He will give you ideas of how to. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna kitu ambacho kimepunguka katika kizazi chetu ni wisdom.
Ni divine wisdom, wisdom ya Mungu ambayo inasababisha watu wa Mungu waweze kuanza kutawala katika viwango, katika milima tofauti tofauti ya kidunia. Because where there is no wisdom, mpendo wa watu watafinyiliwa. Wisdom is light, wisdom is power. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma in the book of Ephesians, Ephesians 3:9 and 10. Taenda haraka. And to make all men see what is the fellowship of the mystery which from the beginning of the world had been hid in God. Na kusababisha watu wote waweze kuelewa ama waweze kuona ushirika ulio katika siri ambao ulikuwepo tangia mianzo ya dunia ama mwanzo wa dunia, ambayo umefichwa katika Bwana ambaye aliumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo. Na mstari wa 10 ndio inasema ya kwamba to the intent that now unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God. Ila sasa kwa njia ya kanisa, hajasema kwa njia ya siasa, hajasema kwa njia ya sako. Bwana asifiwe sana. Hajasema ati kwa njia ya chama, amesema kwa njia gani? Kwa njia ya, sijui kama tuko pamoja. Tunasoma Ephesians. Bwana asifiwe sana. Nasoma Ephesians chapter 3 verse 9 and 10. Sasa mstari wa 10 ndio anasema ila sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ikajulikane katika falme na utawala wote. Kupitia nini? Kupitia kanisa. And you are the church of God. I am the church of God. Na Mungu vile amedesign ya kwamba kanisa la Mungu liwe ndio lina train watu kutawala katika marketplace. Kanisa la Mungu liwe linatawala watu kutawala hata katika utawala wa nchi. Kanisa la Mungu liwe lina train watu. Yaani mtu akitoka kanisa aenda atawale katika serikali, naanza kuona wisdom of God katika huyo mtu. Mtu akitoka kanisani aenda aanze kufanya biashara katika soko, naanza kuona wisdom of God katika marketplace. Mtu akitoka kanisani, mpendwa, aanze aajiriwe mahali kazi, hata kama alikuwa mtu wa kufagia, within some months, within some years, naanza kuona wisdom of God through that person. Na wisdom, no one can ignore wisdom. Hakuna mtu anaweza akajifanya ati haoni hekima, hata akuwe nani. Ukisoma vizuri kitabu cha Proverbs, vile wisdom anajipresent, anasema with wisdom unajenga nyumba na unaweka ndani vitu vyote ambavyo vinahitajika. Anasema wisdom inakuvalisha mpaka taji. Wisdom inakuvalisha mpaka taji. Huwezi kuwa na wisdom mahali huko mpendwa, na watu wajifanya hawakuoni. Hata kama umeajiriwa kama mtu wa kufagia kwa kampuni, kuna wisdom unaweza kuwa nayo upate promotion mpaka ukuje mahali uanze kufanya kazi kwa ofisi because of wisdom. Joseph alikuwa na nini? Kando na kuinterpret ndoto. Unafikia ati Joseph alikuwa tu ana interpret ndoto peke yake? Alikuwa na wisdom. Baada ya kuinterpret ndoto, si alipanga panga hapo mfalme. Akamwambia sasa chague mtu ambaye atafanya hivi baada ya miaka. It was wisdom. It was wisdom. Mpaka akaulizana sasa tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Sasa wewe hii kazi hakuna vile unaweza itorokea, wewe ndio utakaa hapo uipange, maana wewe ndio uko na hiyo vision. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huwa tunabaki nyuma kama Wakristo? Kwa sababu tuko stagnant. Ukiona uko stagnant physically, hata katika akili yako uko stagnant. Unajua kuna vitu zingine nitaongea uone ni kama naongea vibaya, lakini mpendwa, nakuambia ukweli kulingana na scripture. Ukiona maisha yako yako stagnant, inaanza na ulimwengu wa roho. Stagnant inaanzia huko juu katika ulimwengu wa roho wako. Kuna kitu unafaa uikwamue kwanza katika ulimwengu wa roho, ikwamue. Ikikwamuka hapa sasa mambo itaanza kukwamuka. Lakini kama kabla hujadili na hiyo barrier yenye imekuzuia katika ulimwengu wa kiroho, hiyo yenye unaona hapa itabakia hapa imekuangalia hivi. Na ni wisdom pia kujua nini imesababisha nikwame. It is wisdom.
Ambayo ina show, inaonyesha mtu kwa nini maisha yangu inazunguka zunguka, na nikitaka sasa niache kuzunguka hivi, ni njia gani yenye nitashika niache kuzunguka, nichukue sasa mkondo mwingine. Ni wisdom itakueleza. Wisdom is practiced knowledge. Practiced knowledge. Yaani ufahamu ambao umewekwa katika matendo, hiyo ndio tunaita wisdom. Kwa sababu huwezi sema tulikuwa na wisdom sana, na tukiangalia lifestyle yako tunaona wewe unatupima tu, hakuna wisdom uko nayo. Biblia inasema Suleimani hekima yake ilijulikana kulingana vile alipanga ufalme wake na kulingana vile alikuwa amejipanga vizuri, mpaka wafalme walikuwa wanatoka kuja kuangalia ufalme vile amepanga, na wanamwachia mavitu hapo, wanamwachia magoli kwa sababu ya wisdom ambayo aliweza kuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ya kwamba ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na hiyo hekima inatusaidia wakati you can wait upon the Lord, lakini hauna hekima. Unaweza kuwa unangoja Mungu lakini hauna hekima. Unajua ukingojea Mungu hata bila hekima anaweza kuja na ukose kujua. Kwa sababu Mungu mara mingi akikuja, mpendwa, hakuji vile watu wengi wanafikiria. Ati Mungu atatokelezea huko kama amevaa kanzu ya white, aongee na sauti nyingine hapo yenye iko na maekos, kwambie mimi sasa nimekuja, nimesema upitie ile njia. Watu wengi wanangojea Mungu hivyo. Lakini saa nyingine Mungu anaweza kuja na sauti ya upole. Anaweza kuja hata kupitia ile mtu mwenye huwa unadharau mashauri yake. Sema huyo naye huyo hata ananga point. Huyo mtu unasema ananga point. Sometimes Mungu anaweza mfanya kuwa njia. Akuja akupatie ka advice. Usikie tu vile unasikia kama kayosema huyo ananga point huyo. Kumbe ni Mungu ameku. Si Mungu, si punda iliongea, wapendwa. Si punda iliongea. Kama huyu jamaa alikuwa amepanda punda, alikuwa Balaam. Ati yeye alikuwa nabii wa kulaani, lakini alikosa macho ya kiroho ya kuona malaika, lakini punda yenye ilikuwa imepanda iliona. Bwana asifiwe sana. Sometimes unajua unaweza kuwa kichwa ngumu kwa Mungu mpaka sasa aache kuonyesha mambo, aonyeshe watu wengine wenye wako kando yako. Na pia ukikataa kuwasikiliza, sasa wewe unaelekea kwa shimo. Kwa sababu kama huyu jamaa angechapa punda, punda ikatai kuongea, ati imeona malaika na upanga, huyo malaika angeangamiza Balaam. Bwana Yesu asifiwe sana. So sio mara mingi ati Mungu anakuja na loud voice ama anakuja na ukali ama anakuja na sauti kubwa. Sometimes anakuja kuongea tu polepole. Na lazima tuelewe ya kwamba when we are waiting upon the Lord, there must be a spiritual and physical preparations. Lazima kuwe na maandalizi ya kiroho na ya kimwili. Hata kama unangojea Bwana, umesikia ripoti mbaya ya kuvunja moyo, you have to react. Ni kweli you have to react concerning that report, lakini your reactions lazima ziwe scriptural. Bwana asifiwe sana. Lazima ziwe scriptural. Na hata kama unangojea Mungu, lazima uwe una prepare vitu fulani katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Hauwezi ukaniambia ati wewe unataka, umepakwa mafuta, wewe ni mtumishi na unaenda mbali na uko na maono ya kuwa na kanisa ya watu 7,000 ama 20,000, lakini ni kuobserve maisha yako, naona you are a joker. Unasoma Bible mara moja kwa wiki, na hiyo mara unasoma ni wakati unakuja kuhudumu neno, ndio sasa unasema nisome gani hii? Nehemia iko namna gani? Hii inaweza wagonga kama stima. Ah, hii hapana, hii wacha ni. Hii Revelation inasema aje? Hii nayo ni hatari kabisa. Ah, hiyo hapana. Yaani hiyo wakati ndio umepewa neno, ndio unasoma Bible, unasema mimi naenda mbali. Na, kusema naenda mbali, mpendwa, haipeleki mtu mbali. Kufanya kitu inasababisha uende mbali, inapeleka mtu mbali. Bwana asifiwe sana. Unajua wapendwa, lazima tuamke. Kama sasa hii Disemba, unajua vile imefika sasa, tarehe 1 ikienda kuruka, utasikia watu wakisema sasa hii mwaka hii ya 2026 hii ni yangu, hii nimeikamata, hii ni yangu, lazima nitatokelezea nayo. Na hata hii unakumbuka ulisema hivyo.
Si unakumbuka? Bwana asifiwe sana. Kusema ati ni yangu na ibakia hapo, hakuna kitu itabadilisha mwaka. Mwaka ibadilishangi kitu, mpendwa. Ni wewe ndio unabadilisha kitu through your actions, through your commitments, through your decisions, through your covenants with God. Bwana asifiwe sana. Hata wakati tunaenda kupokea mwaka, lazima ukuwe prepared, hata kama nataka ile mwaka mwingine ikuwe mzuri. What have I nimefanya nini? Bwana asifiwe sana. There must be preparations, spiritual and physical. Ndio ukitaka kujua hivyo unasoma Nehemia, ukisoma Nehemia chapter 1 and chapter 2, wakati ukuta wa kina Waisraeli ulibomolewa na malango yakachomwa. Biblia inasema ukisoma chapter 1 Nehemia verse 3, Nehemia mwenyewe ndiye anasema wakati waliponiambia, and when they said to me the remnant there in the province who escaped, ati wale waliobakia katika mji wale ambao waliponea kutekwa nyara, the wall of Jerusalem is broken down and its fortified gates are destroyed by fire. Ati makuta ya Yerusalemu yameangukwa na malango yale ambayo yaliyokuwa yamewekwa vizuri ati yameteketezwa kwa moto. Nehemia anasema verse 4 ya kwamba when I heard this I sat down and wept and mourned for days. Ati nilikaa chini na nikalia na nikaomboleza kwa siku kadhaa. Kulia na kuomboleza sio vibaya, lakini watu wengi wanabakia kwa kulia na kuomboleza. Wakristo wengi wanabaki kwa kulia na kuomboleza. And if you remain there, mpendwa, nothing is going to change. You must make a step and advance. I sat down and wept and mourned for days and constantly before the God of heaven. Bwana asifiwe sana. Si unasikia sasa hapo ni maombi, ni kufanya maombi, ni kushughulikia mambo ya kiroho. Weeping and mourning na kuomba. Alikuwa anafanya preparation of how to approach hiyo issue ya makuta ya ukuta nyumbani kubomolewa. Ali approach kwanza spiritual. Bwana asifiwe sana. And even it's wrong to approach mambo katika physical kabla huja approach katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Lazima kwanza upae juu mbinguni, in the spiritual realm, we approach katika ulimwengu wa roho. Ukisoma chapter 2 from verse number 1 to 9 utakuja kuelewa ya kwamba ati huyu jamaa alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anampea mfalme wine. Wakati mfalme anahitaji kinywaji, yeye ndiye alikuwa anampatia. So anasema verse 2 ya kwamba so the king said to me, why do you look sad since you are not sick? Kwa sababu alikuwa ameomboleza sana mpaka amelia sana. Sura yake ilikuwa imebadilika, alikuwa na huzuni katika moyo wake. Mfalme akamuuliza, mbona unakaa ya kwamba uko na huzuni na wewe sio mgonjwa? This is nothing but sorrow of heart. Na mfalme akamobserve akaona hii sio ugonjwa bali ni uzito wa moyo. Then I was very much afraid. Verse 3 nasema, and said to the king, let the king live forever. Bwana asifiwe sana. You need wisdom, brethren. Unaona vile ali approach mfalme akamwambia wacha mfalme aishi milele, hata kabla hajamwambia idea yake, hata kama hajamwambia ile shida yake. Kuna watu ukikutana nao hata hajakusalimia ameanza kukuambia vile ameteseka hii Nairobi, vile maisha imemgonga. Yaani hana hata protocol of speaking. Hata kuongea, mpendo, lazima uwe na protocol of how to approach. This man is an approach mfalme ambaye alikuwa amemserve na muda mrefu. Lakini anamwambia, oh you king, live forever. Nani hataki kuishi maisha marefu? Bwana asifiwe sana. So anajua akiambia mfalme ishi maisha marefu, ameshamfungulia mlango wa kumpatia roho yake ajieleleze, mwambie sasa, asema umeshanibariki niishi milele. Nani hataki kuishi milele? Nimeshakubali nitaishi milele. Alafu sasa, Bwana asifiwe sana. Sasa anamuuliza, why should I not be sad? Sad faced when the city, the place of my father's sepulchre, lies in waste, and its fortified gates are consumed by fire. Kwa nini nisikasirike wakati mji wetu ambao ni mahali makaburi za wazazi wangu walipo, ati malango yameteketezwa, alafu ukuta imebomolewa? Unafikiria nitafurahi namna gani? Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi walibakia kwa kuomboleza na hiyo kitu ikaishia hapo, hawakuchukua action. Huyu jamaa alichukua mpaka action, aka approach king, akahitaji msaada wa mfalme. That's a preparation ya physical. Sasa physically ni kweli kuna jambo limekukumba, umejipanga namna gani? Uliza jirani yako, umejipanga namna gani kuhusu hiyo issue? Ama amekwambia anangojea Bwana. Mpendwa, niliandika mahali unaweza ngojea Bwana, labda unamngojea in a wrong place. Mungu alikwambia tukutane Kisumu, wewe unaenda kumngojea Kakamega. Wewe utangedi hapo sana. Akuja aenda aseme huyu mtu hayuko serious. Unajua Kristo tumewekelea mambo yote Roho Mtakatifu. Tukamwekelea mizigo yote. Roho Mtakatifu achukue mpaka certificates zako akupelekee kwa kampuni, apply kazi. Wewe kama umekaa kwa nyumba, naomba useme waone jina yangu hata kama siko huko, waone jina yangu, wataona aje na kama we are not there. Bwana asifiwe sana. Lazima turudi chini tuanze kujiangalia vile tunaishi haya maisha. Bwana asifiwe sana. Tuanze kuangalia vile tunafanya mambo. Wewe unauza vitu za, unauza greens, unauza grocery. Alafu unaamka saa 3 ndio unaenda kuchukua vitu zenye zimebaki sasa mabaki. Na mtu una compete na yeye hajaokoka. Anaamka saa 9 anaenda kununua vitu ziko fresh. Saa 8 ya usiku anakuja na vitu ziko fresh, anaekelea hapo kwa kibanda. Unafikiria hata uko na anointing sana, hii anointing itafanya mtu asione ile matunda fresh. Aone hii yako imeanza kuoza, aseme sasa ni anointing gani itafanya hiyo kazi? Hii anointing unasema kwa nani ndio inafai kuamsha asubuhi saa 9 ikupeleke kwa soko kama vitu bado ziko fresh. Naekelea sometimes Mungu mizigo ambayo hapaswi kubeba, ni sisi tunapaswa kubeba. Naekelea Roho Mtakatifu majukumu ambayo sio yake, na ikikosa kumanifest naanza kulaumu Mungu, tunasema huyu Mungu ni kama hayuko. Unaenda kutafuta kazi na hata vile umevaa we mwenyewe, ni kweli umeomba maombi, umeomba masaa 3, lakini ile design inatokelezea kwenda kutafuta kazi, hata kama mwenye anapeana kazi akikuangalia akikuhurumia sana hawezi kupea hiyo kazi. Kwambia hey brother. Soja anakuambia hapa hakuna kazi, na unasikia watu wanne waliingia nyuma yako. Wewe unafikiria nini lilisababisha? Mtazamo akikutazama hivi anaona huyo dada hapana. Umeosha uso hata hujajiangalia kwa kioo. Kuna mama mwingine alijipaka mafuta. Hii ya lotion ambayo inakaa kama kijipaka inakaa kama imebakisha white kwa uso. Sasa akajipaka hivyo na alikuwa na maraka. Akaenda mpaka kazini. Sasa watu walikuwa wanamwangalia kwa gari, wanaangalia kando. Akaambia umejipaka aje mafuta? Umejipaka nini kwa uso? Akauliza kwani nini? Akaambia enda kwa pale kwa kioo. Kufika hapo akasema sasa nitarudia kwa nyumba watoto wataona moto. Hawezi niambia hata vile nimekaa. Sasa yote sasa unamwaga kwa watoto. Nazipa sana. Presentation matters a lot, brethren. Presentation. Preparation. How do you prepare yourself? How do you present hata zile vitu unajaribu kuuzia watu? Hizo idea uko nazo. Hizo idea uko nazo. Hata ukienda kuitwa interview, hiyo idea yako inaweza sababisha upewe kazi. Bwana asifiwe sana. Wakikufanyisha interview, anointing peke yake haitakupatia kazi. Hata wewe lazima uwe umejipackage kwa design fulani ambayo ni ya mtu mwenye ako na wisdom, itamsaidia kupita hapo mahali. Bwana asifiwe sana. Umesikia the manifold wisdom of God. The manifold wisdom of God iko manifold, yani iko katika area zote. Hakuna area ambayo katika hii dunia as long as Mungu bado ako hai hauwezi kosa wisdom ya kuapply katika hiyo area iwork. Bwana asifiwe sana. Pale kazini mahali unasema umeonewa, kuna wisdom fulani umekosa ndio nimesababisha ufanye nini? Shida si ati ya muonevu. Shida ni yako, kuna ka wisdom fulani requisite wisdom inapaswa uapply hiyo eneo. Hiyo kuonewa itabadilika iwe kupendelewa automatically.
Biblia inasema Yesu, Jesus grew in stature. He grew in favor to all men and God. Yesu aligrow in favor, yani watu wakaanza kumpenda. Na hata ukiobserve vizuri ministry ya Yesu alikuwa prepared. Mtu ako na miaka 12 ako kanisani anafanya nini? Ati anabadilishana na wazee maneno ya Mungu. That was preparation. Mtoto wa miaka 12 hata alikuwa ati amepotea, wazazi wanatembea siku 3, wanaanza kumtafuta na ako tu kanisani, hata astuki, anakula ne. That was preparation. Alijua kile kitu anakuja kufanya. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia baada ya kumpa, wakasema haujui tumepoteza wakati mwingi tukikutafuta. Akasema he was in my father's house. Hamjui napaswa kuwa kwa nyumba ya baba yangu. That was preparation. How are you preparing yourself? Wakristo wengi, na unajua Mungu akipatia mtu kitu ama akiaminia mtu na kitu, anaangalia capacity yake ya kubeba hiyo kitu. Akiona bado hauna capacity, hawezi akakupatia. Utaanguka hapo chini ulie, ufanye nini? Hata Mungu akiona huna capacity ya kutunza ndoa, na mume mwenye anataka kukupea hataki ufanya backslide. Sometimes ataacha ukaekae kwanza, uonyeshe, uprove kama umegrow ama bado uko na utoto. Galatians 4 ndio inasema ya kwamba as long as a heir is a child. Bwana asifiwe sana. Hawezi akapewa kitu. Mali zake zote zinabakia katika mikono ya magavana, ya malawyers mpaka sasa afike umri wa kupewa. Ati differs no with the servants. Hatunaweza kuwa wewe ndio mrithi wa hii mali, lakini wewe ukikalishwa na mfanyakazi, you look the same. Because kuna wisdom huja apply, hauja grow, haujakuwa na capacity ya kubeba ile kitu Mungu anataka kukupea. So akikupea atakuvunja nayo. Bwana asifiwe sana. Ati kuna anointing Mungu anaangalia akupatie. Anasema huyu hii anointing hata naomba hapa akifunga, nikimpatia within 6 months itakuwa imemuua, nataki ukufe. So kwa sababu hataki ukufe, anaacha tu uendelee. Na growing ni personal decision. Growing ni personal decision. Wewe ndio unaamua I want to grow. Sio Mungu anakulazimisha ukue, ni wewe unaamua mimi nataka kukua katika maisha yangu ya kiroho na ya kikawaida ya kimwili. Kama vile tu mtoto akiamua anataka kupita mtihani, kuna vitu anajitenganisha nazo na kuna vitu anajiunganisha nazo. Growing ni personal decision, na hiyo decision inakusukuma kuanza kujishughulisha na mambo fulani na kuachana na mambo fulani. Nimesema kama wewe ni mtumishi na unasema tunaenda mbali, nitainua viwete, halafu unashinda kwa michezo ya wananchi, unashinda masaa 6 ukicheza pool. Bwana asifiwe sana. Masaa mengine matatu mkiongea siasa. Bwana asifiwe sana. Unasema mimi ngoja tunipatie miaka 3. Miaka 3 itakuja brother, na utakuwa tu bado ule ule. Hakuna kitu itakuwa imebadilika. Miaka wewe ndio unaibadilisha, sio ati hiyo ndio inakubadilisha. Time haichange mtu. Mtu ndiye anachange. Bwana asifiwe sana. So ndio ukiendelea na Nehemia utakuta Nehemia alienda akaambia mfalme, mfalme akamruhusu aende akajenge makuta, na mfalme akamwaminia watu wa kumescort, na mfalme mpaka Nehemia akaomba apewe ruhusa kukata miti kwenda kujenga makuta, na mfalme akamruhusu kukata miti. That's how he approached that issue na ali overcome. Sasa kama Nehemia, angalia tu, angalia, angalia na aomboleze na akae hapo. Wakati Mordekai alisikia historia kwamba Waibrania wote wanaenda kuuliwa, he took an action. Biblia inasema ya kwamba Mordekai alifunga, akalia, akavaa nguo za magunia. That's a spiritual preparation. Bwana asifiwe sana. Lakini akaona kufunga na kulia na kulala chini na kuvaa nguo za magunia bado haijafanya nini? Haijatosha. Aka approach Hadasa ambaye alikuwa prince, akamwambia sasa wewe you have to react. Akatumana ambiwa kwamba sasa mambo yenye imetangazwa, ingia in a position. Wewe ndio unaweza tusaidia, uende approach king. Mwambie mambo haya ya kwamba kumeandikwa sisi tutauawa.
That's a physical preparation. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Niko na vitabu kadhaa. In the book of Acts of Apostles chapter 1, kianzia mstari wa 12, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mtaona vile kanisa la kwanza ilikuwa prepared. The church also was prepared, brethren. Kanisa halikutokea from nowhere. Kanisa liliandaliwa. Na maandalizi haya ya kanisa la kwanza ni Yesu Kristo aliagiza ya kuwepo yafanyike. Maana Yesu hakutaka kuacha hao watu kama wamechanganyikiwa. Yesu Kristo aliwacommand waanzie mahali, wakae hapo mahali. Bwana asifiwe sana. Ukianza from verse number 2, so nitaanzia mstari verse number 12, verse number 12, not 2. Wakati ambapo Yesu alikuwa ameshaondoka sasa, ameshachukuliwa, wakarudi. The preparation of the first church. Then returned they unto Jerusalem from the mount called Olivet, which is from Jerusalem a Sabbath day's journey. And when they were come in, they went up in upper room, where abode both Peter. Waliporudi, Bwana asifiwe sana. Waliporudi Yerusalemu, wakaenda katika chumba cha juu ambacho hawa mitume 11 ambao walikuwa wamebaki walikuwa wanakaa. Walikuwa wanarudi kufanya nini? Kama Yesu walitembea naye miaka 3 yote. Sasa angewaambia tu sasa, nyinyi, si kuna wakati mlikemea mapepo eh? Si kuna wakati mliombea wagonjwa akipona eh? Sasa mnangojea nini? Kila mtu aingie kwa field, mfanye ministry. Lakini Yesu hakutaka hivyo. Alikuwa anataka kuwa prepare, na preparation yao ilihitaji commodity ambayo inaitwa Holy Spirit. Na kabla wapate hiyo commodity inaitwa Holy Spirit, kuna kazi moja mbili tatu ambapo by the wisdom of God Petro alipaswa kufanya. Bwana asifiwe sana. Alipaswa kufanya, walipaswa kufanya hapo mahali walipokuwa. So they had to go back in the upper room. Bwana asifiwe sana. Verse 14, this all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and with his brethren. Na wote wakaendelea katika nini? Prayer and supplication. Hiyo ni verse 14. Amplified Bible inasema, and all this with their mind in full agreement devoted themselves steadfastly to prayer, waiting together. They were waiting together. Hawakusema sasa mwingine ataenda kungojea huko. It was a preparation of the body of Christ, kanisa la Bwana. So they had to wait together. Wakifanya nini? Wakiomba. It was a preparation. Na ukiendelea kusoma Bible inasema walikuwa almost watu 120. Na hapo ndipo waliomba Mungu wa replace mtu ambaye atashikilia nafasi ya Juda Iscariot ambaye alimsaliti Yesu mwana wa Mungu, na akamchagua Mathias. Bwana asifiwe sana. After praying, wakaomba. After praying, wakachukua hatua sasa ya kufanya uchaguzi. Sasa wakamchagua. After praying you must do something. After praying the church must do something. Hata kama tunataka kufanya mambo ya ujenzi, hata kama tunataka kununua gari, hata kama tunataka kununua shamba, hata kama tunataka kununua vitu aina mbalimbali, after praying we must come out with a strategy how to. Roho wa Bwana akishatunenea, because prayers ndio ina activate, inafungua the realm of the spirit ambayo inasababisha Mungu Aanze kupatia watu ideas. Na Wakristo wengi wamepewa ideas na wakakataa kuzitumia baada ya kuomba. Idea yoyote ambayo unaipokea baada ya maombi, mpendwa, ukiifuatilia vizuri ina work. Bwana asifiwe sana. Spiritual idea ambayo unakuwa imparted after prayers, ukifuatilia vizuri ina work. Sijui kama unanipata. Ni shida yetu ya kwamba Kristo huwa anakuwa na uoga. Tukiambiwa Brother James, enda ufungue duka town center. Wewe anza kujua vile utafungua duka town center baada ya maombi. Wacha kuanza kusema sasa toka familia yetu hakuna mtu alifungua duka town center. Mimi nitaanza namna gani? Hiyo ni shetani sasa inakugonga. Hiyo ndio naambiwa stronghold, uvunje hiyo stronghold. Hiyo ni stronghold itakuzuia kuona makusudi ya Bwana. Itakuzuia kwenda mahali Mungu anataka. Na ndio Bible inatuambia if you are willing and obedient. So if you are only willing, Mungu ataanza kuconnect na wale watu watakusaidia ufungue hiyo duka mahali amekwambia. Kwa sababu watu wengi wanasema mimi sijui mtu huko, sasa nitaenda namna gani? Hujaienda mahali siku ya kwanza tu, siku ya kwanza na unakutana na mtu na mnakuwa marafiki. Hajaifanyika? Si huwa inafanyika? Unaenda mahali kwa ofisi mahali hata hujui mtu, siku ya kwanza tu naona mmekubaliana na huyu mtu, roho yako imempenda, yeye amekupenda, mnaanza story mpaka anaanza kufunulia mambo yake ya siri. And it's just first day. Nani amesababisha? Si ni Mungu? So Mungu akikwambia atafanya kitu fulani, wacha kujiuliza atafanya namna gani. Hata kama hujulikani kwa hiyo ofisi, Mungu atasababisha ukienda huko ujulikane. Mtu akwapesa, unaona unaonekana uko na roho mzuri sana. Hebu kuja hapa tukae hapa. Mnaanza story 1 2 3. Mnastukia anakusaidia kwa hiyo kitu ulikuwa umekwama hapo. Lakini wewe kwa sababu unajiuliza hasa hata sijui mtu huko, sijui itaenda namna gani, ai. Hiyo haita manage. You just believe in God. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hakuna kitu iwezekani kwa Mungu. Ambie jirani yako, all things are possible. Naongea na wale watu ambao wamekwama katika maamuzi yao, katika yani wameenda safari fulani wakaona hapa ni kweli kabisa katika in the spirit world nahisi ya kwamba hii kitu nitaifanya, but I don't know how. I don't know somebody in this place. Sijui mtu yoyote, sijui nitapitia njia gani. Lakini as long as Mungu amekwambia itawezekana, Mungu atasababisha, yeye ndiye atasababisha, sio wewe. Ni wewe uanze kumwomba akukutanishe na wale watu watakusaidia kuwezesha hilo jambo. Ndio nimesema hata kama kanisa lina na maono ya kufanya kitu fulani, kuna maono ya kujenga kanisa kubwa, kuna maono ya kununua gari ama shamba, na hata hamna account ya kuweka hiyo pesa. Mtu akiwauliza banki yenu kama kanisa mnawekewa pesa wapi? Naanza kuangaliana hapo, ni kweli hiyo pesa inawekwa wapi? Na mtu amejitokeza na milioni 5 anataka kuandikia cheki, unasema tuko na M-Pesa. Yaani cheki itawekwa kwa M-Pesa. You are not serious. Ataona you are not serious with your vision. Wewe enda kae chini. Mwende mkae chini mjipange vizuri ndio mru. Na wakati mtarudi kwa sababu ako kageti kamefunga, atawaambia hiyo pesa nilitumia kwa mradi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Brethren, the church must be serious. Hata kama una pesa ya kuweka kwa account, wewe enda ufungue account. Vijana, endeni mfungue account. Unajua hata mtu akiingia cooperative anapanga laini anangojea aitwe. Bwana asifiwe sana. Enda ufungue account. Mtu anaweza taka kuandikia cheki hata kama ni 20,000 na una account, namwambia nitumie tu hiyo pesa kwa simu. Akwambie wewe huna account, namwambia sina kazi. Sio kazi inasababisha mtu akuwe na account. Enda ufungue account. Bwana asifiwe sana. Kama una account siku ya leo mahali hapa, tafuta nafasi katikati ya weekday, enda ufungue account. Hata kama una pesa we ya kuweka hapo, wewe enda ufungue account. Hiyo account haitakuwa dormant katika jina la Yesu Kristo. Nimesema hiyo account haitakosa pesa hata kama ni 5,000 katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Take an action, enda ufungue account. Mpendwa, unaweza omba masaa 6 ati Mungu akufanyie muujiza, alafu unatoka hapo unaenda kulala kwa nyumba. Hiyo maombi itakuwa waste. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ignorant ambayo Wakristo tumekuwa nayo. Unaomba, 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 alafu unatoka hapo unaenda kulala. Unaona huyu Mungu kwani naye hakuji? Atapitia wapi?
Kama mahali yanangojewa wewe hauko hapo, atakujia wapi? Bwana asifiwe sana. Jioni ikifika unaona watu wanabeba shopping wakiingia kwa nyumba. Unajidharau, unasema hii maombi yangu kwani haiendangi mbinguni. Wao wametoka na wewe hujatoka. Si wao wametoka ndio wakakutana na baraka zao. Lakini wewe umeingia kwa nyumba ukajifungia. Zitakuja hapo hapo aje. Alafu tumehubiri injili ya kufanya watu kuwa lazy. Ati pesa yako itaingia simu ukiwa kwa nyumba unalala. Sasa wewe unakaanga unaangalia mpesa, yani mtu hajaguswa. Yaani mtu hajaguswa. Watu huwa wanaguswa, ni kweli. Watu huwa wanaguswa, lakini hata wewe lazima uguswe, uondoke. Uende mahali Mungu atakuelekeza. Abrahamu hata Mungu alimwambia wewe toka bwana. Uende mahali nitakubarikia, sitakubariki ukiwa hapo. Come out from those people. Na nitakubariki mahali utae. Si hata nitakubariki ukiendelea kukaa hapo. Hata kama Mungu alikuwa anapenda Abrahamu namna gani, angeruhusu kumbariki akiwa kwa nyumba ya baba yake. Lazima angetoka aende mahali anataka. Unajua ilifika mahali mpaka Paulo akaandikia Wathesalonike, ati nimejisikia mnajishughulika na mambo ya wengine, mnafanya umbea mshene. Akasema sasa asiyefanya kazi na asifanye nini? Mahubiri ya leo ni mazito, lakini ukiyafuatilia atakusaidia. Ati wale watu walikuwa wamehubiriwa kuja kwa Yesu. Sasa wale wako na mashamba walikuwa wameacha hiyo mashamba imemea nyasi. Nangojea Yesu atakuja. Lakini the moment nangojea Yesu atakuja, saa ya lunch ikifika, anaenda kwa ndugu fulani. Kuna mtu hapa anakaa chini anakula, tena anaondoka anarudi kwake kungojea Yesu anaku. Ikifika sapa tena anaenda kwa mama mwingine hapo hivyo. Paulo akapata hizo ripoti vile zinatembea, akaona hao watu kuna injili fulani imefanya wamelegea. Na wamehubiriwa ati Yesu anakuja. Sasa wanafikiria anaweza kuja jioni ama kesho. Sasa hata wameacha majukumu yao. Wengine wamekuwa mzigo kwa mwili wa Kristo. They are not working. Ni kweli wanaomba lakini hawafanyi kazi. Akawaambia sasa kila mtu afanye nini? Ajishughulishe na mambo yake. Na mtu yeyote ambaye hataki kufanya kazi asikule. Bwana asifiwe sana. Na usiseme ati sina kazi, kuna vitu mingi za kufanya. You can read the Bible. After reading the Bible you can pray. That's a work. After praying you can as well uongee na wale marafiki zako. Unakaa ukiulizia mahali kunaweza patikana, alafu usichague kazi. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu sometimes anakubali kuanzia na mtu chini ili ampeleke juu. Sema hiyo kazi mimi siwezi fanya hiyo kazi ya ujinga. Na kuna mtu alianzia hapo na saa hii ni profesa. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. So kanisa la Bwana likatayarishwa, na hiyo yote ilikuwa matayarisho yenye Peter alikuwa anafanya kufanya uchaguzi. You cannot, Biblia inasema waliomba in the book of Acts chapter 1. They prayed ili ya kwamba wakapate mtu wa kureplace Judas Iscariot. That is a spiritual principle. They prayed, ambayo huwezi ukairuka. Waliomba kwanza. Nani tutaweka kwa hii nafasi? Mwenye atafanya hii kazi. Ni kweli wakasema tutachagua mtu mwenye amekuwa nasi tangu siku ambazo Yohana alibatiza Yesu Kristo. Mtu ambaye amekaa na sisi. That's qualification. Siku ya leo katika makanisa yetu watu wakitaka kuchaguliwa, makanisa saa hii katika nchi ya Kenya, principle kama hizi hazifuatwi. Naangalia mtu mwenye ako well up. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu akitoka huko ako na ananuka marashi, ako na kitambi, ako na gari, sikia kuanzia leo utakuwa mzee kanisa. Roho wa Mungu amenenea. Na sio roho wa Mungu, ni roho tu, roho wa tumbo. Bwana asifiwe sana. Wacha siku yenye atakaanza kukula kichwa ndio utashindwa, utamwambia roho wa Mungu tena amekataa, na roho wa Mungu ndiye alisema. Bwana asifiwe sana. This apostle prayed. Na baada ya kuomba wakapiga kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kujiprepare, kujiweka katika, yani hata huyu Roho wa Mungu akikuja akute hao watu wameshakuwa tayari, sasa ni kuanza tu kazi. Roho Mtakatifu akiwajaza sasa ni kuanza tu ministry.
Huwezi kuwa unaomba tunataka kuolewa, Mungu ananipatie God fearing man, mtu ambaye anamcha Mungu, mwanaume mnyenyekevu, na hata kupika tu ugali peke yake inakulemea. Kupika tu ugali. Kupika tu mayai peke yake unaweka chumvi ni kama umeweka chumvi yote, mtu aikula anakula kama amefanya hiyo maji. Ai, na hii navumilia tu sasa. Hiyo chumvi utakuwa unapika hivyo sasa. Prepare yourself. Bwana asifiwe sana. Ukuja nyumba yenye unakaa unakuta vyombo ziko kwa meza. Makaptura ziko kwa kiti hapo hivyo. Nasema mimi sasa naomba tu Mungu. Na unaomba hapo kweli Mungu nibariki na mume. Lakini sasa nashindwa. Mzee akikuja amechoka anakalia nguo za mtoto. Nasema sasa. Vision nimejaa makojo. Unaweza enda kwa kitu uone kitambaa imetandikwa mzuri lakini kumbe makojo iko chini. Ukikaa vizuri ukitoka unasema hey. Na si ilikuwa imetandikwa kitambaa vizuri kumbe ameficha chini makojo. Unasema nangojea mume mcha Mungu. Mcha Mungu gani sasa atavumilia hiyo? Mungu anaangalia kijana wake mahali anasema huyu kijana siwezi kubali harusi kupitia. Mpaka huyu ajiprepare. Afike mahali ajue. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba housewife anakaa namna gani, mke ambaye anaweza olekea mtu mcha Mungu anakaa namna gani. Bwana asifiwe sana. Unavaa wigi inanyeshewa miezi 3 bado unaivaa tu. Ukitembea inzi zinakufuata. Unasema sasa mimi nataka kuoleka mume mzuri. Preparation mpendwa, preparation. Prepare yourself. Hata kama unaomba, prepare yourself. Unajua hizi vitu watu wanakataa kufundishwa kanisa na tunasema Roho Mtakatifu atawafundisha, atamfundisha wapi? Bwana asifiwe sana. Unasema unataka kuoa mwanamke mzuri na unakula mtu wako barabara unabeba ingine kwa mfuko. Huwezi kosa kama njugu tatu kwa mifuko yenye ulikula msiko last week. Njugu karanga unakula mpaka unaweka kwa mfuko. Ati miguu ya kuku unakula kwa barabara hivi ukitembea. Unasema una mke, sasa mke gani? Hiyo harufu atavumilia? Bwana asifiwe sana. Prepare yourself. Prepare yourself. Hata kama umeomba, hata kama umesoma neno, wewe mwenyewe umejiandaa kivipi? Kwa maana kuna mambo inakabiliana hapo sasa inataka we attend physically. Sio sasa kwenda kuribashanda, ni kukabiliana naye hapo kwa meza. Bwana asifiwe sana. Ukiitishwa rent, si tunaenda kupiga magoti tunasema Baba katika jina landlord ako hapa na ngoja. You prepare yourself. Bwana asifiwe sana. Ile kona utakuwa unaingia hivi unatoka na pesa unamwambia ndio hii. Hiyo kona umeshaiweka na iko na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. There must be preparation. Mungu aliandaa hata kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani yako umejiandaa kufika wapi? Walijiandaa mpaka akachagua Matthias. Akasema wewe sasa uta replace Judas Iscariot. Mshikilie mkoba ya sadaka. Juu mtu wa kushika mkoba wa sadaka asikosekane kwa sababu Juda alituacha. That was preparation. And they were praying. They were praying in one accord, in one spirit. Wakati Gideon alikuwa ambushed na malaika, alimwambia wewe ni shujaa. Na akamwambia sasa unaenda kupigana hizi vita. Lakini kabla Gideon a launch vita, alitafuta watu akawa prepare. Akawaandaa watu wanaenda kupigana vita. Kutoka kwa watu sijui 10,000 mpaka watu 300. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Proverbs 21:31 inasema the horse is prepared against the day of the battle, but safety is in the hand of the Lord. Safety is of the Lord. Bwana asifiwe sana. Yes, in Amplified. Ingine inasema victory. Ya kwamba farasi wanaandaliwa kwenda kufanya nini? Kupigana vita. Lakini ushindi uko katika mikono ya Bwana. So wewe usiache kuandaa farasi ati kwa sababu mimi najua tu Mungu atashinda. Atashinda aje? Bwana asifiwe sana. Lazima uandae farasi. Hata kama ni kanisa tunataka kwenda mahali, lazima tuandae farasi. Lazima tujitayari. Mtu akikuja kutu approach, Aone vision yetu. Hata Mungu akitaka kusaidia mtu anaangalia vision yake imefika wapi, ndio aanzie hapo. Lakini hata huna vision, nasema mimi sijui Mungu atakuja namna gani, lakini kila kitu najua nangojea Mungu. Bwana asifiwe sana. Unangojea Mungu design gani? Farasi inaandaliwa kwenda vita, lakini ushindi iko mikononi mwa Bwana. Kuanzia leo wapendwa, tuanze kuandaa farasi ukimngojea Bwana. Andaa farasi yako. Kama uko na certificate, iweke vizuri. Kuna mtu anaenda kupeana certificate, ukiangalia ni kama inatoka kwa mdomo ya ng'ombe, imejikunja kunja, hata jina ionekani. Yaani ingine ilimwagiwa mpaka supu ya samaki. Sasa unapeana, mwenye anakupea kazi anaangalia, sema huyu mtu kweli alikuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Wewe hujaandaa farasi, tengeneza kitu mzuri, hata mtu akiona anaitamani, anasema huyu hii hata ikue mbele ya zingine. Lakini yako vile imefinywa kwa draw, hata ikienda kule ataiweka chini finywa zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikia anasema ingine imeumwa na panya, hata jina leta mbili haionekani. Bwana asifiwe sana. Stakabadhi zako umeziweka namna gani? Wewe umechukua ID hata haijamaliza miaka 5, lakini imejikunja sijui kona 4. Unaikalianga sijui unaifanya aje. Naenda kuomba kazi unaipeana, nasema hii ni yako ama ni ya mtu mwingine, ni ya mzee. Umepanga aje hata kazi yako kwa duka? Display umeiweka namna gani hiyo duka yako? Nasema hata hii maziwa watu wanunuange, na maziwa umeweka chini hata ionekani. Hawajui kama iko. Bwana asifiwe sana. Hawajui kama unauza. Biashara panya inaweza kufia hapo, inuke wiki mzima hata uangalie inanukia wapi. Wateja wakikuja wanasikia harufu mbaya wanaondoka. Hata kama hajamaliza kufanya shopping anasema hii duka naye harufu itanimaliza. Nitatoka hapo kama nimefura tumbo. Anaenda kufanyia shopping ingine huko. Juu duka inanuka kama nini? Presentation, preparation. Bwana asifiwe sana. Vile unaongelesha watu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni preparation na presentation matters a lot in the body of Christ. Wapendwa, tunataka kanisa ambalo linajua principles za Mungu na kanisa ambalo limeshatengeneza nafasi ya Mungu kuwabariki na kuwainua. Ndio nimekwambia hiyo kitabu ya 2 Thessalonians chapter 3 verse number 6. Huyu ni Paulo mwenyewe anaandikia, anasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. This is a command, we command you. Unasikia? Hii ilikuwa amri sasa. Kuagiza watu ni kwa kutumia mamlaka. Sasa anawaagiza ati kwa nguvu zake kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ajitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Unasikia? Ndugu aendaye bila utaratibu. Maisha yako haina utaratibu. Bwana asifiwe sana. Unaweza oga wakati unataka, wakati hutaki uogi. Hiyo una utaratibu. Unaweza kaa, unaweza chapa hata siku 3 kama uogi. Wewe una utaratibu. Yaani wewe unakaa tu vile kumeenda tu, unakaa tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Hauna utaratibu wote. Na Paulo anaonya watu wajitenge na watu kama unaweza amka kwako uende upigie mtu story kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ya mchana. Hauna utaratibu. Unaenda kalisha mtu kwa biashara unampigia story mpaka inaisha, sasa unaanza mshene. Huna utaratibu. Hauna principle yote. Mjitenge na watu ambao hawana principle. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akikupigia simu saa yote anajua huyo nikimpigia tu simu dakika 5 tu utamuona hapa. Dakika 5. Nijaribu uone. Unampigia kweli dakika 5 umeshafika. Yaani unaka kitu ya kufanya. You are an idler. Bwana asifiwe sana. Nasema unakuta mchungaji anasema ati yeye ni full time minister. Lakini ukimwangalia weekend yote unamuona tu sokoni akipiga story na mama kwa vibanda. Saa ingine anakaa kwa majunctions. Mastori tu, na anasema ni full time minister. Kumuuliza wiki mzima umeombea watu wangapi? Hakuna. Hii full time ministry yako hii kusema kweli inawaka kweli? Unasema uko serious? Wewe hauna utaratibu. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anawaonya Wathesalonike ati wajitenge sana na watu kama hao. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo ya mliyoyapokea.
Kwetu, wala mtu ambaye hafuati yale mafundisho ambayo tuliwafundisha. Verse 7, ya kwamba mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutafuta, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. For yourselves know how you ought to follow us. Kutufuata. Mnajua kutufuata, for we behaved not ourselves disorderly among you. Maana hata sisi wenyewe mitume hatukukaa bila mpangilio kwenu, bila utaratibu. Verse 8 nasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Hata kama walikuwa wamekula chakula, kuna kazi walifanya. Huyu ni apostle. Bwana asifiwe sana. Bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Ati usiku na mchana alifanya kazi. Usiku anatengeneza tent, mchana anachapa injili. Ili asifanye nini? Asimlemee mtu yoyote, asimlaumu mtu yoyote. Huyu ni Paulo anajaribu kusema, na ni mtume, ni apostle mzima. Verse 9 inasema si kwamba hatuna amri. Ati walikuwa na amri ya kuambia mpaka wawauzie mafuta. Walikuwa na amri ya kusema hii mafuta ukimwaga kwa biashara yako biashara inaenda kama nini. Lakini waliacha wakasema hiyo njia hatutaifuata. Walikuwa na amri ya kuuza vitambaa. Walikuwa na amri ya kuuza maji. Walikuwa na amri ya kuamrisha walete wauze mashamba wakileta. Lakini Paulo anasema hawakutumia hiyo amri. Waliendelea kujifanyishia kazi wenyewe ili ya kwamba kazi ya Kristo ipate heshima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kuna lifestyle unaweza ishi hata kama wewe ni Mkristo na yule jirani yako, siku utamwambia akuje kanisani atakuchekelea. Kwa sababu unaishi maisha bila utaratibu. Sema sasa hiyo kanisa yenu vile una behave hivi ndio mnaenda kunifundisha. Hata mume wake asikia tunaenda naye kanisani akwambie nikuona huyu mama tena. Kama vile anaongea kwa hii plot ndio mnaenda kwa hiyo kanisa yao. Sitaki kuona huko. Bwana asifiwe sana. Shuhuda yako iseme isababishe akanywe kuungana na wewe. Verse 10 inasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Nasikia walikuwa ameshawaambia na tena anarudia kwa neno. Ati mtu yote ambaye hafanyi kazi asifanye nini? Kwa sababu ukiwa na njaa mpendwa, itakusukuma uende utafute kazi. Ukiwa mtoto analia kwa nyumba ati hana chai asubuhi na wewe ni mzee uko hapo, hata kama unalala usingizi gani, utaamka hiyo kitanda asubuhi sana. Sema hii acha nitafutie mtoto maziwa. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Unajua mzungu alisema idling is the workshop of the devil. Idle minds, ndio. Akili ambayo haina kitu, haina utaratibu ni workshop ya shetani. Kwa sababu hata ukiangalia wale watu walianza kupiga watu ngeta, ni vile tu walikuwa wanaamka asubuhi, wanakaa kwa kijiwe, anakaa hapo, jua inatokelezea, sasa anaanza kusonga na kivuli. Kivuli ikifika hapa pia anasongesha kiti hapo, ikifika hapa pia anasongesha kiti hapo. Na unajua hakuna hana pesa. Sasa mafikirio inaanza kumfikiria yule mzee, nikimkosa kwa mfuko yake siwezi kosa 200 hapo. Kwa sababu amekuwa idle, shetani anamrushia kaidia. Huyu jamaa hii briefcase amebeba, haiwezi kosa pesa. Shetani akaanza kufanya hapo workshop yake kumpatia ideas za kishetani because he was an idler. So hata Mkristo ambaye ni idler, shetani atamrushia tu mshale yako. Hata kama umeomba masaa 3 na una idle, shetani atakurushia mtego. Bwana asifiwe sana. Kuwa na utaratibu, kuwa busy, kuwa na diary yako, kuwa na schedules zako. Wacha kumingle na watu anyhowly. Sometimes shetani anatega watu hata kupitia watu wengine. Vile nimekwambia, utasikia mtu akisema huyu nikimpigia simu dakika 2 utamuona hapa, na wamekutega. Kwa sababu amekuzoea huyu, hata huyu atakuja tu. Hauna hata principles zako. Sababu wanajua una kazi, sasa wewe unakaanga tu mtaani. Tafuta kazi yako ya kufanya ndogo ndogo yenye ita keep busy.
Yenye itafanya akili yako iache kuwa idle. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema nimesikia kuna watu kwenu ambao hawana utaratibu. Kazi yao ni kutembea tembea wakipiga umbea. Anasema sasa mtu asiyefanya kazi na asifanye nini? Mtu asiyekuwa na utaratibu hawezi ona matokeo. Mtu asiyekuwa committed. Hata Paulo anahimiza Timotheo, be committed. Commit yourself to the things that you heard. Kwa ile mambo ambayo umesikiliza. Rightly dividing the word of truth. Commit yourself to your calling. Commit yourself to your calling. Ile mwito uliitwa ndani. Where commit yourself hapo kwa hiyo mwito mpaka ianze kumanifest. Prove yourself that you are called. Yani wewe ndio unafaa kuprove, mpendwa. Bwana asifiwe sana. Mwito wako huwezi acha tu watu waanze kusema ati enyewe ndugu fulani huyo ameitwa. Ukisikia watu wanasema hivyo, kuna kitu umefanya, kuna kazi umefanya kabisa mpaka watu wakaanza kuona umeitwa. Lakini kabla hujafanya kazi, hata ukisema hapa mimi nimeitwa, ati Yesu mwenyewe alikuja akanimulikia light hivi, na hakuna kitu umefanya, watu hataamini kwa hiyo mwito wako. Bwana asifiwe sana. Hata ukisema ati mimi niliona mwangaza kama Paulo mpaka nikaanguka chini, niliona Yesu mwenyewe hivi, na hakuna kitu unafanyia hiyo mwito, watu hataamini, watasema huyu anatupanga panga na ukora. Lakini ukianza kufanya kazi kwa hiyo mwito, uifanyishe kazi, uifanyishe kazi, ulebe, upractice, ukeshe, ucommit yourself, watu wataanza kuona mazao ya huyo mwito, wataanza kutestify kwa niaba yako. Yenyewe yule ndugu fulani huyu ameitwa, huyo hii miezi 2 tumekaa na yeye, ile tofauti tumeona, huyu ameitwa. Bwana asifiwe sana. Sio mtu anaambianga watu ati nimeitwa, ni watu wanasemanga, wana prove wenyewe huyu aliitwa, kwa sababu ya ile vitu anafanya, kwa sababu ya ile matunda ambayo wanaona. Commit yourself to the good works of God concerning your calling, concerning your vision. Ile vision uko nayo mpendwa, ni wewe unaweza sababisha ufike ama wewe ukose kufika. Mtu mwingine akikuja kusukuma kwa hiyo vision, hata kama hutaki kwenda hutafika. Lakini ukiamua kwenda, hata mtu mwingine akikukwamisha ati usiende, utaenda. No demon can hinder you kwenda mahali ambapo umeamua nataka kwenda, kama Mungu ako upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So there must be preparation. Lazima tujiandae kama kanisa. Mnataka kuona Mungu? Yes. Lazima tuinue watu ambao wako committed, watu ambao watasimama in the gap, watu ambao watabeba mizigo, watu ambao tunasema watu katika kizazi ambacho hakuna mizigo, hakunanga manifestation of God. Lazima kuwe na watu ambao wako na mzigo inawasumbua, mzigo wa kanisa, mzigo wa huduma, mzigo wa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mtu ako na mzigo kama Nehemia, akisikia kwamba ati ukuta imeangushwa, anakosa usingizi mpaka ukimwangalia hivi sura yake inaonyesha huyu jamaa hana amani. Kuna watu hata kanisa ikifungwa ukiona kazini wako tu as usual, furaha ni ile ile tu, hawezi huyu mtu. Lakini kuna wengine wanakuwa inawasumbua sana mpaka unasema hii wiki sister fulani hayuko vile anakuanga, kuna shida ako nayo, because ni mzigo ameshakuwa na. Lakini kuna mwingine hana hata kanisa ikifungwa anasema makanisa ni mingi, kwani hiyo peke yake Nairobi? Nikiamka kwani nimepita kanisa ngapi ndio nifike hapo? Hana mzigo. Daniel sa alikuwa anakaa na mfalme, Nehemia sa alikuwa kwa mfalme. Kwani kuna kitu alikuwa na lack? Mtu unakaa na mfalme, kuna kitu una lack kweli? Alafu bado ya kwao inamsumbua ati ukuta imeangushwa. Huyo jamaa sa alikuwa na mzigo wa kwao. Wewe una mzigo, hata ile vision uko nayo peke yake, wache sasa mambo ya Mungu. Hata ile vision uko nayo peke yake hauna mzigo. Unasema mimi nitakuwa mighty man of God. Mimi nitakuwa na duka kubwa kutoka hapa mpaka huko. Unaanza kushika magari ya watu ukisema I possess. I possess nini? Hiyo sasa ni uchawi ya kiroho. Nataka tu gari exactly kama hiyo. Sasa hiyo ndio sasa naikamata kwa ulimwengu wa roho. Nakamata nini? Hakuna kitu nakamata. We kama uja prepare, hujafanya preparations 1 2 3 spiritual and physically, we unapossess hewa. Ni hewa tu unapossess, hakuna kitu unapossess hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ni wakati sasa wa kanisa kuamka, kuanza kuona zile vitu ambazo tunapaswa kufanya. Kuna wakati ulikuwa na kesha hata ukiomba, ukijitayarishia mwito wako, hiyo njaa ilienda wapi? Kuna wakati ulikuwa unaandika notes za Bible, unasoma vitabu kinakili, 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 ukirecite. Hiyo njaa ilienda wapi?
Bwana asifiwe sana. Hiyo njaa ilienda wapi? Preparation yako uliachia wapi? Bwana asifiwe sana. We want to see the church that is growing, growing, growing. Sometimes nasikitika sana nikitembelea kanisa, unaona kanisa imechapa mahali miaka 15, miaka 20, lakini ile the first mabati ambayo walijengea ndio bado iko tu hapo kwa ukuta. Wewe unaona hiyo mabati sasa inakaa namna gani? 20 years ago. Kiangalia ndio bado iko kwa ukuta. Ile rangi walipaka ya kwanza ndio bado imechapia hapo. Mpaka zingine zimeanza kukaa hivi, zingine zimekaa hivi. Inamaanisha the light is dimming. Hiyo mwangaza inaendelea kupooza. Bwana asifiwe sana. Inafaa Mungu akikuja leo, akikuja kesho akute na utukufu ingine imeongezeka. Ningeomba tusimame kwa miguu yetu. Uombe.